Kwa sababu Mungu ni mwaminifu kwa watu wake. Kama unaamini Yesu yupo, kama unaamini Yesu yupo na unamwambia hakuna kama wewe, hebu fumba macho yako. Fumba macho yako. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu. Haya, hebu hapo ulipo, kwa imani yako na kwa roho yako, hebu muwao Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. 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 Asante, asante, asante. Asante. Asante, asante. Asante, asante, asante. Usimwachie, yuko pamoja na wewe. Wewe mwao amekuwao, kuliko mwao amekuwao, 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 amekuwao. Asante Roho Mtakatifu, asante, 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 asante Roho Mtakatifu. Glory, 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 glory. Utukufu kwako Bwana, utukufu kwako Bwana. Asante, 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 asante. Usimwachie, usimwachie. Amekuwa roboshaka. Rabo, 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 rabo. Rekeke mashata. Yes. Asante, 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 asante Roho Mtakatifu. Asante, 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 asante Roho Shaka. Nipokee ile pendo la Bwana. Nipokee ile pendo la Bwana. Pokea joto lake. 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 Roho Shaka. Feel pendo lake. Feel pendo lake. Feel pendo lake. Peke tabakoria. Feel pendo la Bwana. Feel. Hisi ile pendo. Sikia ile pendo. Pokea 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 ile pendo Roho Shaka. Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante, asante. Pendo la Baba liko kazini. Pendo la Baba wa mbinguni liko kazini. Upendo wa Mungu uko kazini. Ni saa ya udhihirisho sasa wa hilo pendo lililoshuka kwenye maisha yako, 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 kwenye maisha yako. Ni saa, ni saa ya kuliona pendo la Baba leo katika Kristo Yesu. Ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako. Bwana amekuwa, Bwana amekukumbatia, Bwana amekukumbatia. Bwana hatakuacha, Bwana hatakuacha wala hatagairi. Bwana hatakuacha, na pendo lake linadhihirika kwako sasa, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Waliofungwa kwa magonjwa yoyote na watangaza kwa huru sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye. Waliofungwa, walio kwenye mateso, walioshikiliwa na nguvu za kipepo na nguvu za giza, na watangaza kwa huru kwa damu ya Yesu, maana hili ndilo pendo alilotupenda Baba.
Unaondoka kwenye maisha yako. Taabu yoyote ambayo ibilisi analeta kwenye nyumba yako inaondoka sasa na kukuachia katika jina la Yesu. Bwana Yesu yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini. Pokea, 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 pokea. Yuko kazini, yuko kazini. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza huru, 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 huru. Alafu ukabaki kama ulivyokuwa. Waliokuwa na maradhi na madhaifu na vichomi, waliokuwa na magonjwa kwenye mifupa yao, hebu jikague, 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 robo shaka mande robo shaka, hebu jikague, jikague, hey, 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 hey. Hebu jikague, hebu jikague, hebu jikague, jikague, hey, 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 hey. Mimi kwetu mbinguni hakuna watu wenye wivu kwa nafsi zao wenyewe. Hakuna watu wenye wivu wanaoona wivu juu ya mafanikio yao wenyewe, yaani kwamba wao wana wivu kiasi kwamba hata wenyewe hawataki kufanikiwa. Mimi sijawaona hawa watu, sijawaona hawa watu, na kwa sababu hiyo nyinyi hamwezi kuwa hivyo. Nyinyi hamwezi kuwa hivyo. Mwambie jirani yako, wewe hauwezi kuwa hivyo. Hauwezi kuona wivu juu ya nafsi yako mwenyewe. Hapana, hapana. Mafanikio yako ni ya kushangilia, ni ya kumtukuza Mungu, ni ya kumuinua. Na kwa sababu hiyo piga kelele. Sema Yesu, wewe ni Bwana na uko juu ya yote. Haleluya, haleluya. Kama kuna mtu ana msiba aje hapa. Kama kuna mtu ana msiba wote aje hapa. Narudia tena, kama kuna msiba na kama kuna mtu ana msiba wote aje hapa. Asante. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Mama, una taabu gani? Stroke. Haya. Bwana Yesu ni mponyaji. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. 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 Asante Roho Mtakatifu. Pokea uhai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea uhai kwa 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 jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Mama, uko huru kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Uko huru kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Haya, kokote ulikotapanywa, kokote ulikotawanywa, na kutoa kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, na kutangaza kuwa huru. Uko huru kwa damu ya Yesu. Uko huru kwa damu ya Yesu. Uko huru kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye. Uko huru kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante Yesu. Uko huru. Bwana Yesu apewe sifa. Ukarimu wa Mungu. Ukarimu wa Mungu. Ukarimu wa Mungu ni Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Somo letu linasema ukarimu wa Mungu. Hakuna ukarimu pasipo kutoa. Katika Mungu kuonyesha upendo wake kwa ulimwengu, katika Mungu kuonyesha upendo wake kwangu na kwako, alimtoa mwanaye, alimtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu katika ulimwengu, ili kila mtu atakaye muamini huyo mwana awe na uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe katika ukarimu wa Mungu, katika Mungu kumtoa mwanaye, kusudi lake ni ili hao watakaompokea huyo mwana, au watakaoipokea hiyo zawadi, au watakaokubali hiyo sadaka ya Mungu aliyotoa kwa ulimwengu, wapate uzima wa milele. Kumbe katika ukarimu wa Mungu, tunapopokea ukarimu wa Mungu, ndani yake kuna uzima wa nini? Wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Juzi hapa tulikuwa na harusi ya Winston na Diana. Kuna zawadi nyingi walipewa, lakini inawezekana kuna zawadi ambazo leo wamezifungua na kuna zawadi ambazo leo hawajafungua. Uongo? Inawezekana kuna zawadi ambazo wamefungua, inawezekana kuna zawadi ambazo hawajafungua. Lakini mtu anapokupa zawadi, unaweza ukapewa zawadi na ukakataa. Uongo kweli? Unaweza ukapewa zawadi ukafanya ukakataa, ukasema sitaki zawadi. Hilo ni jambo moja. Lakini jambo la pili, unaweza ukapewa zawadi, ukapokea zawadi, lakini ukaenda ukaiweka nyumbani. Ukaiweka nyumbani, kabatini, mezani, mvunguni, ikakaa siku moja, siku mbili, wiki, mwezi, mwaka, miaka, muongo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu hakuzaliwa juzi. Hakuzaliwa juzi tarehe 25. Juzi ilikuwa tunasherehekea, tunakumbuka siku ya kuzaliwa kwake, tukijikumbusha kwamba Yesu alizaliwa kama mtu, akaitwa mwana wa Mungu. Wasiomjua walimuita mwana wa Yusufu, na ndio maana Biblia inasema wakimdhania kuwa mwana wa Yusufu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe alikuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama kwako Yesu jana alibebwa kwenye holi, anapelekwa kwenye holi, pole. Lakini tunaposherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, hatutakiwi kwenda kumtazama Yesu kwenye holi. Unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu Yesu kwenye holi haabudiwi. Yesu kwenye holi haabudiwi. Na wala hana sifa za kuabudiwa. Unanielewa? Kwa sababu Yesu amekuwa mfalme wa falme na Bwana wa mabwana baada ya kufufuka kutoka kwa wafu, baada ya kuikabili Kalvari. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo amewekwa juu ya yote, nguvu zote na malaika vyote na enzi vikisha kuwekwa chini ya nyayo zake. Kwa hiyo kazi ya msalaba, baada ya kunyenyekesha akafa mauti ya msalaba, ndipo Baba wa mbinguni alipomtukuza akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti la vitu vya duniani na vya mbinguni na vya chini ya nchi, na maanisha kuzimu, vipige magoti.
Kwake na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu na sifa na heshima ya Mungu Baba. Kwa hiyo tunapoadhimisha siku ya kuzaliwa kwa Kristo, hatutakiwi tena kurudi holini. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tukumbuke kwamba Baba, asante kwa kuwa ulitoa mwana wako pekee akazaliwa kama mtu, akatoa mwili na damu kama sisi, ili kwa huo mwili na damu akaenda Kalvari, akamharibu yule aliyekuwa na nguvu za mauti. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuimba nyimbo za furaha, kumtukuza Robokoli na mashaka kwamba wewe ni Bwana juu ya yote, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Vitu vyote viko chini yako, nguvu zote zatoka kwako, mamlaka yote zimeweka chini ya nyayo zako. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna mzimu, hakuna mtawala, hakuna mwenye nguvu anayeweza kutamba tena juu yetu. Haleluya, haleluya. Kwamba utukuzwe Baba wa mbinguni, kwa sababu ulithubutu ukamtoa mwanao na akakubali kuja duniani akaitoa nafsi yake, na sasa tumekuwa huru. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikwambie, ni kweli Yesu alizaliwa, tuko pamoja nasi. Tunapofika kukumbuka siku aliyozaliwa, tunamwambia Baba asante, Yesu asante, wewe ni mzuri. Unanielewa? Tunakwenda kwenye kusudi la kuzaliwa kwake. Tunajiuliza, alizaliwa alafu je, alikufa msalabani, alafu alizikwa, alafu alifufuka, alafu ameketi mkono wa kuume. Amen. Kwa hiyo tunapotamba na kumsifu, atumsifu Yesu wa holini. Yesu wa holini alikuwa mkimbizi. Yesu wa holini amezaliwa holini. Malaika akasema ampeleke Misri. Wakapeleka Misri. Wametoka Misri wakamwambia, Mungu akamtokea Yusufu kwenye ndoto akamwambia rudi Israeli, kwa sababu waliomtafuta mtoto wameshafanyaje? Wameshakufa. Yusufu akarudi na Mariamu. Walipoingia mjini wakasikia kwamba anayetawala mahali pa Herode ni Arkelao, mtoto wa Herode. Akasema hey, ni wale wale twafa. Akakimbia, akaenda wapi? Nazareti. Ndio maana akaitwa Mnazarayo. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto alikuwa mkimbizi wa kukimbia kimbia, leo ni wa kukimbiwa. Kimbia maadui zake katika kila kona. Mungu alimlinda. Sio leo yeye alindwi, leo yeye analinda. Na yeye ndiye anayetulinda sisi. Unanielewa? Leo ndiye anayetulinda sisi, tambo zetu, mbwembwe zetu, utoshevu wetu, tamanio letu liko katika yeye. Kwa hiyo ukienda ulini ukampata Yesu wa ulini, huyo Yesu utataabika naye. Huyo Yesu wa ulini utataabika naye mpaka kweli. Mpaka kweli. Na utampata wapi mama yake amnyonyesha alishakufa mwenzio? Utampata mtoto asiye na mama? Yesu alini. Utamnyonyesha wewe au utampeleka Mgolole? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima tunapomwelekea Mungu twende na ufahamu kamili kwamba Yesu tunaposherehekea siku ya kuzaliwa kwake, sio kwamba leo Yesu amekuwa mtoto. Unanielewa? Mimi mnaniona hapa nina mvi. Sikuzaliwa nazo, nilizaliwa na nywele nyeusi na sehemu nyingine labda kulikuwa hakuna nywele, sikumbuki. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hii imetokana na ukuaji. Kila ninapokuwa na nywele zinafanyaje? Zinabadilika. Huenda kesho na kesho kutwa nikawa na nywele kama za mzee wa siku. Maana mzee wa siku siku moja nimekutana naye hana nywele nyeusi hata hii. Hata hii hana. Sasa msiende kuweka dawa ili muwe kama mimi, eti mtaka kufanana na mzee wa siku. Hii ni neema. Bwana Yesu apewe sifa. Kweli kuna siku nimekutana naye hana nywele hata hii nyeusi, zote ni nyeupe, alafu zimenyooka.
Sijui anapaka mafuta gani. Zimenyooka, yani hakuna hata mmoja umejikunja. Na ndio maana hata mimi sitaki kuzikatakata sana, ili zitakapokuwa nyeupe zote nachana kama mzee wa siku. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ninapozungumzia habari za kuzaliwa kwake Yesu, nazungumza habari za kuzaliwa kwake mfalme wetu na mtawala wetu, ambaye leo ndiye jeuri yetu. Unanielewa? Ambaye yeye kwa kuzaliwa kwake kulimfanya akue, afikie mahali alipofikisha miaka 30, akatoa majukumu, akaanza kuwajibika kufanya kile ambacho alikuja kufanya. Akachukua wanafunzi, katika wale wanafunzi akatengeneza mitume, na au akawafanya kuwa mashahidi wa maisha yake, na sio maisha yake tu, mashahidi wa mateso aliyopitia na mauti iliyompata, akawafanya kuwa mashahidi wa kufufuka kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Ni hao ambao baada ya kufufuka kwake aliwatokea, akamwambia Mariamu, akamwambia waambie ndugu zangu kwamba mimi napaa kwenda mbinguni kwanza, lakini narudi, tukutane wapi? Galilaya. Bwana Yesu apewe sifa. Akakutana nao Galilaya, akawapa majukumu, akawaambia msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu kutoka juu. Wakasubiri katika ghorofa. Wakati wa Pentekoste upepo wenye nguvu ukashuka ukakijaza kile chumba, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Waliokuwa waoga wakapata ujasiri, waliokuwa dhaifu wakapata nguvu, wakaanza kunena neno la Yesu Kristo kwa ujasiri. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa usemi wao na kwa ujumbe wao tumepatikana sisi. Alisema katika Yohana 17 kwamba siwaombei ninyi tu, bali naombea na wale watakaoniamini mimi kwa neno lenu, ambao ndio sisi tumemwamini Kristo kwa neno lao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa leo sisi ndio mitume, sisi ndio wafuasi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa tunapoangalia kusudi la kumtoa Mungu, lazima tulipokee ile kusudi. Tunapopokea ukarimu wa Mungu wa kumtoa mwanae, lazima tunapopokea huyo mwana, tunampokea mwana wa Mungu, tunasema tumeokoka. Haitoshi kusema kwamba umeokoka kwa sababu umemwamini Yesu. Umemwamini Yesu kwamba ni nini? Wengi wanamwamini Yesu na watu wengi wanasema wameokoka. Ukisikia makanisa ujue hayo makanisa ni ya Kikristo, yanamtaja Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama anamtaja Kristo, lakini makanisa hayo hayo, mtu anatoka kanisani anaenda kwa mganga, anakuja kanisani amevaa hirizi kiunoni. Kwa nini? Kwa sababu hakumjua Yesu. Pamoja na kwamba anaitwa Mkristo, lakini hajamjua huyo Kristo. Kwa unapopokea zawadi ukafika nyumbani, lazima ufungue uangalie ndani kuna nini. Bwana Yesu apewe sifa. Ukafika nyumbani ukafungua zawadi yako, ukakuta ndani ya humo kuna pongo parcel. Kinachofuata ni kufungua na kula. Bwana Yesu apewe sifa. Ukakuta kuna juisi, ni kufungua na kunywa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukakuta kuna nguo, ni kujilenga, kujipima. Imefiti. Ukatoka nayo mtaani wakakuona katika uzuri wa ile zawadi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukakuta kuna shati, ni wakati wa kujaribisha, inatosha na mfiti, unasema yes. Unatoka wakuone katika kupendeza katika ile zawadi. Bwana Yesu apewe sifa. Haina maana ukapokea zawadi ukatia mvunguni, ukampokea Yesu ukasema imetosha. Wewe ni bogus kabisa. Katika watu wajinga wewe ni mmoja wao kweli. Kwa sababu ngoja nikwambie, ndani ya Kristo kuna utajiri wa kila hazina. Ndani ya Kristo kuna utajiri wa kila kitu chema. Ndani ya Kristo kuna utajiri wa kila baraka. Kwa hiyo kumpokea Yesu ukakaa tu ukastarehe, unateswa, unaumizwa, magonjwa yako, maradhi yako, maumivu yako, mateso yako, kurogwa wewe, kuwajua wewe, hasara zako, maskini wewe, njaa wewe, kutembea viraka wewe, wewe una taabu mwenyewe, wala hiyo taabu haitokani na Mungu. Ngoja nikwambie, niwahi kuambia kwamba kuna kipindi nilikuwa napita kweli, mimi na nyumba yangu hatukuwa na hela ya kutosha kuendesha maisha yetu ya kila siku. Tulikuwa tunapita kwenye dhiki, biashara imekufa, kila tulichokuwa tunashika kinaharibika. Ukienda hapa ukikopa milioni 10, ukiingiza kwenye biashara, miezi miwili imekata na mkopo hujalipa.
Sasa nyumbani hatuna chakula, lakini kumbe kwenye wallet yangu kuna 5,000. Kwenye wallet yangu kuna kamfuko, kuna 5,000. Mimi sijui hiyo 5,000 kama imo. Kwa hiyo tumepita kwenye dhiki kweli, tunaomba Mungu, lakini kumbe kwenye wallet kuna 5,000. Siku zimepita, nilipopata hela nachukua wallet niweke hela, kuangalia kwenye wallet kuna 5,000. Nikasema huu kama si ujinga nini? Njaa yote nimepita, tabu yote nimepita, tumelia na mke wangu, tunaomba hela, kumbe tuna hela 5,000 imo. Kwa wakati ule 5,000 ingeweza kutuvusha hata siku mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hakuna tofauti, hakuna tofauti na wewe unaye Yesu alafu unataabika. Ngoja nikwambie, mwambie jirani yako, hiyo ni dhambi. Yaani umpokee Yesu alafu unataabika, haujaamua kumtumia huyo Yesu, haujaamua kunufaika naye huyo Yesu, hiyo ni dhambi na ni chukizo mbele za Mungu. Kwa sababu kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Sasa wakati adui anakutesa na wewe unao msaada, usifikirie ni furaha ya Mungu. Wakati adui anakutesa na wewe unao msaada, alafu utumie huo msaada, huo sio mpango wa Mungu na sio furaha ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Mungu anakupa msaada ili usiteseke. Kwa ukiteseka na msaada upo, Mungu anafurahi. Wakati alitoa huo msaada ili usiteseke. Sasa msaada unao, alafu unateseka. Unafikiri Mungu anafurahi? Halo? Mungu hafurahi hata kidogo. Kwanza unamkasirisha Mungu na unatenda dhambi. Labda niyapange hivi. Moja, unamkasirisha Mungu. Mbili, unatenda dhambi. Tatu, unawapa maadui wa Mungu nafasi ya kumkufuru Mungu. Unafanyaje? Unamuudhi Mungu. Kwa sababu yeye hakutaka wewe upitie taabu, lakini ametoa jibu la taabu zako, ametoa suluhisho kwa ajili ya taabu zako. Lakini wewe umepokea zawadi ukatia mvunguni. Kwa unaumizwa, kumbe silaha unayo iko mvunguni. Mungu anakasirika, hapendezwi. Mbili, ni dhambi. Ni dhambi. Unasema mbona iko katika amri kumi? Sisi hatuishi kwa amri kumi, japokuwa hatutendi nje ya amri kumi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tatu, unawapa maadui wake Kristo nafasi ya kumkufuru, kumng'ong'a. Wanamng'ong'a kwa sababu ya ujinga wako. Hivi njoo hapa. Njoo. Kama mwoga huko nakaa kule nyuma. Haya, njoo babu, njoo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano huyu mtoto ni wa kwako. Huyu mtoto ni wa kwako. Alafu unajua mtoto anakuwa jasiri anapokuwa na baba. Sasa adui kamkamata huyu mtoto. Anakuambia yule baba yako. Na baba unaona. Yule mama yako unaona. Na baba unafanyaje? Unaona. Huku sikudhalilishwa. Mtoto atakuamini tena. Atakutumaini tena.
Akakusaidia. Baba njoo nisaidie. Oh. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ndivyo, asante. Ndivyo inavyokuwa wakati wewe unadhalilishwa na Ibilisi. Wakati Yesu Kristo alipokufa, alishakufa kwa ajili yako pale msalabani. Lakini Ibilisi anakugandamiza, anakuonea. Bwana anaona. Kwa hiyo yeye anakuwa anamng'onga. Nikisema kumng'onga mnanielewa? Na ndio maana Biblia inasema unawapa adui nafasi ya kukufuru. Mama, twende wa Filipi 1. Filipi 1, soma mstari wa 9 mpaka 11. Filipi 1 9 mpaka 11. Wewe kaa mahali utulie.
Wafilipi 1:9-11. Na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana
Asema hii ndio dua niombayo, ndio dua yangu. Pendo lenu lizidi kuwa jingi sana.
katika hekima na ufahamu wote, mpate kuyakubali yaliyo mema,
Mpate katika hekima na ufahamu wote, mpate kuyakubali yaliyo mema,
ili mpate kuwa na mioyo safi
ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo.
bila kosa mpaka siku ya Kristo.
Maana yake ni msipoyakubali mema. Maana anaposema myakubali mema, maana hayo mema ya wanufaishe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana nyie mko taabuni, sasa nimeleta mema. Hayo mema yako katika Kristo, na ndio maana anasema mpate kuwa pendo lenu lizidi kuwa jingi katika hekima yote na ufahamu wote. Mkishapata huo ufahamu, mkapata hiyo hekima, ndipo mtakapoyakubali mema. Kwa sababu mimi sikutaka ama sitaki nyie mteseke, sitaki nyinyi muonewe. Myakubali yaliyo mema ili mpate kuwa na mioyo safi. Msipokubali mema, mioyo yenu haiwezi kuwa safi. Anasema mpate kuyakubali mema ili mpate kuwa na mioyo safi pasipo kosa lolote mpaka siku ya Kristo.
Kristo.
Manake msipoyakubali mema yaliyo katika Kristo, mnakuwa na kosa. Tumalizie 11.
Hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo kwa utukufu na sifa ya Mungu.
Sikia, hali mmejazwa matunda ya haki.
Haki.
Hii haki ni haki tunayoipata kwa imani katika Kristo Yesu. Unanielewa?
Amen.
Tukijazwa matunda ya haki, yani hayo ambayo Kristo ameyatabikia, yale ambayo yako ndani ya Kristo. Baada ya kupokea zawadi ambayo ni Kristo, ukafungua ndani, unachukua kila kilicho chema, unaanza kufanyaje? Kutumia vyakula unakula, mavazi unavaa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama kuna gari unatembelea, Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi sina gari. Mimi sina gari. Gari ninayotumia sio kwangu. Sio kwangu. Lakini ni mema ambayo nimepata katika nani? Nimepata katika Kristo. Nimeingia katika Kristo, nikakuta oh, kumbe kuna na gari. Ndani. Unanielewa? Na moyo wangu umekuwa safi bila kosa lolote mpaka siku ya Kristo. Leo mpaka nipate la kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe uko ndani ya Kristo, mema yako katika Kristo unapiga chenga, unayaogopa, unasema hivi piga makofi mawili matatu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama kuna mtu ana hela hapa anipe nikanunue gari ya kwangu nianze kuendesha mfumo. Ngoja nikwambie, Biblia inasema kwamba mnapokwenda injili mtahubiri bure. Tumeshawatoza hela. Tunahubiri bure. Lakini akasema msichukue mkoba wala shati mbili wala kanzu. Siku hizi hatuvai kanzu, tutanunua kanzu.
Msichukue wala viatu pea mbili. Sawa? Ila mkienda katika mji wowote, tafuteni nyumba ya mtu mwaminifu, mkae ndani yake. Na mahali pengine nasema vyovyote vitakavyowekwa mbele yenu kuleni. Kwa nini hatutaki kutafuta? Akituambia twende na hela, tutaanza kutafuta hela baada ya kuhubiri Injili. Na ndio maana watu wanapishana baraka zao hivi. Wanasema nikimpa mchungaji gari ataonekana tajiri kuliko mimi. Mimi hata usiponipa gari, mimi ni tajiri kuliko wewe. Kwa sababu utajiri wangu hautegemei gari. Utajiri wangu unategemea ufahamu wangu katika Kristo na jinsi ninavyonufaika na matunda ya kazi ya msalaba. Kwa hiyo ukinipa gari yako, wewe umeamua kumtukuza Kristo. Umekubali kwamba mimi ni mtumishi wa Kristo ambaye ni Bwana wako. Kwa hiyo umeamua kumtukuza Kristo kwa kazi ya mikono yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na hauwezi kutindikiwa, hauwezi kuishiwa. Nikuombee nisikuombee, wewe utakuwa umebarikiwa. Na ndio maana sisi hapa tukiombea mtu, hatuchukui hela mtu. Hatuchukui hela ya mtu. Tukiombea mtu hatuchukui. Na nishasema hata mnakokwenda ninakowatuma, mnapokwenda kuhubiri, msichukue hela za watu. Kwa sababu tumepewa bure, tunatoa bure. Na mimi nikimtuma mtu kamwombee fulani, nampa mpaka nauli. Nampa nauli ya kwenda, nampa nauli ya kurudi. Asije akasema nitakwendaje, nitarudije. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu tumepewa bure, tunatoa bure. Lakini kanisa lina wajibu wa kutuvalisha sisi, ya kutuvika sisi, ya kutulisha sisi, hata kusomesha watoto wetu, hata kulipa bili za umeme na maji kwenye nyumba zetu. Kanisa linawajibika, lakini sisi hatujadai. Na nikisema hivyo simaanishi kwamba mtende hivyo, lakini mnatakiwa kujua kwamba ni wajibu wenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukaona mtu amemnunulia mchungaji suti, usione wivu. Sawa? Ukaona mchungaji amekuwa na mali kuliko wewe, usione wivu. Kwa nini? Kwa sababu mimi ninapoingia kwenye maombi, naomba kwa ajili yako, wewe umelala. Mbwa anakung'ata. Mimi niko macho usiku na kesha, naomba kwa ajili yako. Naomba asiwepo pepo anayekuzuru wala mzimu. Naomba kila unachofanya kifanyeje? Kifanikiwe. Naomba mauti ya Kristo itambulishe kila kilicho chako, uonekane katika uhalisia wa kazi ya msalaba. Naomba Mungu akupe neema ya kushinda dhambi, akupe neema ya kutumia kila ambacho amekiweka ndani yako kwa utukufu wake, akupe neema ya kumzalia matunda. Mimi naomba. Unaona baraka zinakuja, haujui kwamba nyuma kuna maombi yako. Haujui. Wakati naumiza vichwa na rafiki yangu hapa, fulani tutamsaidiaje? Fulani tutamsaidiaje? Fulani tutamsaidiaje? Hapa tunafanyaje? Wewe. Basi alafu sasa ukikuta mchungaji kavaa vizuri, unaanza fungu la kumi, fungu la kumi. Ni wana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwaambii hivyo ili mfanye hivyo, lakini nawaambia hivyo ili mjue mbinu za kufanyaje, za kubarikiwa. Ngoja nikwambie, mimi na mchungaji hapa tukikosa chakula nyumbani na nyinyi mnakula nyumbani, hamwezi kubarikiwa. Hamwezi kubarikiwa. Hiyo ni siri na hapa. Hamwezi kubarikiwa kabisa. Niwaambie siri. Unaona mchungaji anavaa shati limetoboka mgongoni, alafu haujali.
Alafu nategemea Mungu akubariki. Kwa mchungaji huyu huyu ambaye anasimama hapa anakubariki, alafu shati yake limetoboka ama suruali imetoboka, alafu wewe unakula na kunywa, nasema tumebarikiwa. Wewe, huo ni uongo. Huo ni uongo. Kama wanaotusikiliza sisi na kutupokea sisi wanakuwa wamemsikiliza Kristo na kumpokea Kristo, vile vile wanaotubariki sisi kwa sababu ni mtumishi wa Mungu wanapokea thawabu sawa sawa na sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe kuwa na wivu na mchungaji wako kubarikiwa, manake unapinga manufaa yako mwenyewe, mafanikio yako mwenyewe, kwa sababu mchungaji asipobarikiwa hatakuwa na ujasiri wa kuhubiri baraka. Hasa mchungaji ana viraka, ubarikiwe. Mchungaji ana viraka, hawezi akakusomea ukivaa vibaya. Uongo kweli? Hawezi. Lakini sisi tumeamua tusitafute pesa. Sasa tunavaa kutoka wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Okay, hapo Mungu alikuwa anasema na mtu ama na watu. Tuendelee. Kwa hiyo unapopokea zawadi, unapopokea ile parcel ambayo Mungu amekupatia, yaani Kristo, unafungua ndani yake. Ukifungua ndani yake, unaanza kutumia kila kitu ambacho kiko mle. Unaamua kunufaika na mambo yote yaliyoko mle ndani ya ile zawadi. Bwana Yesu apewe sifa. Unafungua ile furushi, unaona kuna nini, kila kimoja unatafuta kujua namna ya kukitumia. Wewe nikwambie, unaweza ukapewa zawadi, kwa mfano nyumba, sawa? Nyumba. Sasa unapewa zawadi nyumba, nyumba ya kisasa imejengwa hujui, imewekwa furniture hujui. Wewe nyumba imekamilika, unapelekwa kwenye nyumba. Hii nyumba ya kwako. Asante mtumishi, Mungu akubariki. Baba, kwa jina la Yesu nambariki mtumishi wake wako alipotoa, ukamuongezee, ukamkinge na wale waadui wanaokula na kungofoa na kuchomoa fedha yake na mashamba yake. Amen. Jamaa akabarikiwa akaondoka. Na mdundo anasema, hey, sasa Bwana Yesu najua hapa nimewekeza. Kweli jamaa ameondoka. Sasa wewe uko kwenye nyumba unaanza kuangalia, mbona hapa, mbona sioni mlango, mbona sioni mlango, mbona mlango huu, mbona sioni kitasa, mbona sioni kufuli. Unaangalia mezani kuna viduasha, unakuta makadi kadi pale, kumbe kuna milango inafunguliwa kwa kadi. Unaingiza kadi mjani kama ATM, mlango unafunguka, wewe hujui, wewe hujui. Nilikwenda Ethiopia, wakanipa, nimeenda hotelini. Kuingia hotelini nikaambiwa chumba namba fulani, ghorofa fulani. Haya, na funguo nikapewa. Funguo iko wapi? ATM. Na kikadi kama cha benki cha ATM. Mimi nikasema nitajua huko huko. Kwenda pale nikaangalia mle mlango, nikaangalia, nikaona mshale. Chwa, nikaingiza nikaona kimemezwa mlango chwa. Nikaingia. Nikasema sasa tusubiri asubuhi natokaje. Bwana Yesu asifiwe. Taa zimo lakini hamna switch. Taa zimo, switch hamna. Haya, nikaenda kwenye taa, naiangalia taa, nikaiangalia. Unakuta hata kama adui wamekusanyika wengi kiasi gani. Kama jana nimelala. Nimelala, kila nikilala jamaa hawa, kila nikilala jamaa hawa. Nikasema leo silali. Yaani nimetoka sasa hivi kuomba, alafu jamaa hawa. Mke wangu kashalala usingizi. Akasikia Jina la Yesu Kristo, kamata wachawi peke. Akaamka. Vipi? Nikamwambia wachawi. Yaani ameamka lakini kwa jina la Yesu Kristo, moto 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 moto. Lakini hajui moto unakwenda wapi. Alafu baadaye ananiuliza, nini? Nikamwambia wachawi. Akasema, Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikapata usingizi. Wachawi hawataki nilale. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa fikiria, nijua hawa wachawi hawataki nilale. Na mimi huu ni muda wa kufanyaje? Ni muda wa kulala. Nikaomba wachawi wakafrii, wakakimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi nikalala usingizi mnono. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Nimejua namna ya kutumia mambo ambayo yako katika hii zawadi ambayo tumepewa na Baba wa mbinguni, yaani Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa haya lazima uyakubali. Haya mema lazima uyakubali, ndipo utakapokuwa na moyo safi pasipo kosa mpaka siku ya Kristo Yesu Bwana wetu. Hali umejazwa matunda. Matunda maana yake nini? Hali unanufaika na mauti yake na ufufuko wake, unanufaika na mambo yote ambayo yako ndani yake, unanufaika hata auogopi adui zako kwa jambo lolote, na kwao ni ishara ya kupotea, bali kwako ni ishara ya ushindi, ni ishara ya furaha isiyokoma, ni ishara ya mafanikio yasiyokoma, ni ishara ya kuinuliwa na kutukuzwa katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usikubali kusema wewe ni Mkristo alafu bado unaonewa. Unamangamanga, unapigwa huku unageuka huku, unapigwa huku unageuka huku. Lazima uhakikishe kwamba umeingia katika Kristo. Lazima unufaike na kila jema lililo katika Kristo Yesu. Hapo ndipo utakuwa unazaa matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 7 na wa 8.
Injili ya Yohana 15 mstari wa 7 na wa 8.
Na wa 8.
Ninyi mkikaa ndani yangu
Anasema huyu ni Bwana Yesu anasema, ninyi mkikaa ndani yangu
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
ombeni mtakalo lolote nanyi mtafanyaje?
Mtatendewa.
Mtatendewa. Pigia mstari. Ombeni lolote mnalotaka nanyi mtafanyaje?
Mtatendewa.
Mtatendewa. Ehe.
Hivyo hutukuzwa Baba yangu
Unasikia? Hivyo utukuzwa Baba yangu.
kwa vile mzaavyo sana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema Baba yangu wa mbinguni aliyeupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele, atatukuzwa kama nyinyi mtazaa matunda. Mtazaaje matunda? Mtazaa matunda pale ambapo mtaomba na mkapokea kile ambacho mmefanyaje? Mmekiomba.
Amen.
Yaani mkiomba na mkapokea kile ambacho mmekiomba, hapo mtakuwa mmefanyaje? Mmezaa matunda. Maana yake nini? Anayeomba ana uhitaji, si ndio? Anayeomba ana nini? Ana uhitaji. Na Biblia inasema wazi katika Zaburi ya 23, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kiingereza anasema the Lord is my shepherd, I shall not want. Manake nini? Hana chochote anachohitaji. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu amekuwa mchungaji wake. Na ndio maana anasema mkiomba lolote kwa jina langu mkapewa, hapo ndipo Baba atakapofanyaje? Atakapotukuzwa kwa sababu ya nyinyi kuzaa matunda. Kwa nini? Kwa sababu alimtoa mwanae ili sisi tusiteseke, alimtoa mwanae ili sisi tusionewe, alimtoa mwanae ili sisi tusiwe na hitaji lolote. Na kwa kuwa tumetoshelezwa, tumtukuze yeye aliyekuwako, aliyeko, atakayekuja, Mwenyezi. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu hiyo tunapopata mahitaji yetu, tunapofanya yale ambayo Mungu alikusudia tuyafanye kwa jina lake, kwa imani tulionayo katika Kristo Yesu, hapo ndipo unapomzalia Mungu matunda. Na kwa sababu hiyo basi, tunapoteseka na Yesu yupo, tunapoteseka kwa sababu ya ujinga wetu wa kutokujua namna ya kumtumia Kristo ama kunufaika naye, Baba anakasirika.
Watu ambao wamewataabikia, wanatembea kwenye dhiki, wanashindwa kumpa sifa na heshima, wanashindwa kumshukuru kwa sababu adui. Ukiondoa watu ambao wamekuwa kiroho, watu waliokomaa, watu wanaomjua Mungu kweli, ndio katika taabu wanaweza wakapiga magoti wakamsifu Mungu, wakampa shukrani, wakamtukuza. Lakini watu wengi hawawezi kumkumbuka Mungu katika shida, na kama wakimkumbuka watamkumbuka ili awasaidie, sio kumshukuru. Na wengine hata wakienda kwake wakaona ombi lao halijajibiwa siku nyingi, wanasema kama Mungu angekuwepo angenisikia maombi yangu, angeona taabu ninazopitia. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu hataki watu wake wateseke, hataki watu wake wataabike. Na ndio maana anasema alimtoa mwanae ili kila anayemwamini huyo asipotee. Kwa hiyo unaponufaika na kazi ya msalaba, hapo ndipo unapomzalia Mungu matunda. Na ndipo Baba wa mbinguni anapofanyaje? Anapotukuzwa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kweli kweli Mungu amemtoa mwanawe pekee. Ni upendo, ni kipawa tumepewa. Tunatakiwa kuangalia zaidi ndani ya Kristo kuna nini kwa ajili yetu, ili tusimpe ibilisi nafasi ya kumkufuru Mungu. Samueli wa pili. Mama, twende kwanza Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 13 na 14.
Samueli wa pili 12:3 na 4.
13 na 14.
13 na 14. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi alimtenda Mungu dhambi kwa kutembea na mke wa Uria. Alipotembea na mke wa Uria, akagundua kwamba mke wa Uria ana mimba. Akatuma Uria akachukuliwe kule vitani, aje nyumbani alale na mke wake, ili mtoto atakapozaliwa ajulikane kwamba ni wa Uria. Kilichotokea, Uria alipofika hakukubali kwenda nyumbani. Akasema jeshi la Bwana liko mbele ya vita, mimi siwezi kwenda kulala na mke wangu nyumbani. Akakesha pamoja na walinzi nyumbani kwa mfalme. Mfalme akasema anajifanya mjanja. Kesho yake akamuita, akamuuliza ukwenda nyumbani? Akamwambia mimi siwezi kwenda. Akasema huyu alikuwa na akili, ngoja nimleweshe pombe leo. Akamlewesha pombe, alafu akampa zawadi apeleke nyumbani. Uria alipofika getini akalala pamoja na walinzi. Akasema anajifanya akili. Akaandika barua kwa kiongozi wa vita, akamwambia endeleeni kupigana na Uria, mkiona vita imekuwa kali, askari wa hodari wako upande huo, mpelekeni Uria apigwe afe. Kweli alipokwenda akapeleka barua Uria, akapeleka barua kwa uaminifu, hajaisoma. Alipowapa wakaisoma, wakasema sawa. Jamaa walipokuja jamaa kiongozi wake akaona vita kali iko wapi? Akasema huku. Akapeleka watu dhaifu na Uria mbele. Kwa hiyo kule wakampiga Uria wakamuua. Wakapigwa Israeli kwa sababu walipelekwa askari dhaifu kule ili Uria afanyeje? Auawe. Haya, taarifa zikaja, mfalme akafurahi. Nabii akamwendea, Akamwambia, ho, kuna mtu mmoja alikuwa na kondoo wengi, anaweza kula huyu akadi anavyotaka, lakini ukawepo na mtu mwingine maskini ana kondoo mmoja tu, yaani huyu anamkumbatia kifuani kama binti yake. Sasa lakini alipokuja pata mgeni huyo mtu, badala ya kuchukua katika zizi lile, akachukua yule kondoo wa mtu yule mmoja, naye mmoja, naye anao wengi. Daudi alikuwa na wanawake wengi kweli. Daudi akasema, huyo mtu ni nani? Nikimpata kufa lazima afe. Akamwambia, huyo mtu ni wewe. Sema, huyo mtu ni mimi eh? Akamwambia, wewe una wake wangapi? Uria naye mmoja tu, lakini umeamua Uria afe kwa mkono wako mwenyewe kwa sababu umetembea na mke wake. Mungu amechukia, na wake zako wewe umefanya siri. Sasa wake zako watachukuliwa na watu hadharani. Daudi akaingia kwenye maombi, akasema, nimekosa, Mungu anisamehe. Na nabii akamwambia, Mungu amekusamehe, hautakufa, lakini kwa tendo hilo umewapa adui wa Israeli kumkufuru nani? Mungu. Umewapa nafasi kubwa, umewapa fursa kubwa wapate sababu ya kumkufuru Mungu, kwa sababu Mungu hakusudia mpigwe, hakusudia mshindwe, majeshi ya Bwana arudishwe nyuma, yaaibishwe, damu zao zimwagike. Mungu hakusudia. Lakini wewe kwa sababu ya ila zako umefanya huyu Uria na watu waliokuwa pamoja nao wauawe, na majeshi ya Israeli yamekimbia mbele ya adui zao. Hii ni aibu kwa Mungu na ni fedheha kwa Mungu. Umemdhalilisha Mungu, umefanya Mungu asimangwe, umefanya Mungu ang'ongwe. Kwa sababu hiyo huyo mtoto hataishi. Daudi alipoona hivyo, mtoto akaugua, Daudi akaenda kuomba, kafunga. Watu wanamwambia, mzee, amka ule, hataki. Amka uoge, hataki. Lakini bado yule mtoto akafa. Daudi alipoona mtoto amekufa, akaona watu wakasema, sasa huyu mzee kama amekataa kula wakati mtoto anaumwa, amekataa kuoga, sasa mtoto amekufa, tukimwambia itakuwaje? Wakasema tusimwambie. Daudi akaona wamekaa wanazungumza, wanazungumza, akasema, mbona mnakaa vikao, mtoto amekufa nini? Wakamwambia yeye amekufa. Akaondoka Daudi akaenda kuoga, akasema leteni chakula nile. Akamuuliza, mzee, una akili vizuri kweli? Wakati mtoto anaumwa wewe ulikuwa uli wala uogi. Sasa mtoto amekufa ndio unakula na kunywa. Akasema nilikuwa nimefunga nikijua kwamba labda Mungu atafanyaje? Atanisikiliza amponye huyu mtoto. Sasa maadamu amekataa, mimi siwezi kuendelea kufunga na kula kwa sababu najua siwezi kumrudisha tena. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwani mtoto alikufa? Alikufa kwa sababu Daudi aliwapa nafasi adui wa Mungu, adui wa Israeli, kumdhihaki Mungu, kumkufuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mateso ambayo unapitia kwa uzembe wako, mateso ambayo unapitia kwa wewe kuamua kutokumwamini Yesu, kwa kutegemea miungu isiyoumba, kwa kutegemea waganga na wachawi, au kwa sababu ya jeuri yako tu, au kwa sababu ya heshima yako kwa wazazi wako, au kwa mume wako, au kwa mke wako, au